Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Nataka nikuelezeni ndugu zangu wa Kigoma Ujiji, TASAF ni mpango uliobuniwa na serikali kwa lengo la kupambana na umaskini. Ilani ya uchaguzi ya CCM inasema tukishinda uchaguzi, serikali ya CCM itaendeleza na vita dhidi ya umaskini. Naona wengi watu wazima wenzangu hapa. Baba wa Taifa tunapojitawala mwaka 61 alisema nchi yetu ina maadui wakubwa watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Maradhi ndio haya tunapambana nayo. Zahanati zinajengwa, hospitali zinajengwa, na ninyi mmejenga nyumba ya mganga, hapo mnapambana na maradhi. TASAF inapambana na umaskini. Binadamu ni faradhi apate mambo makubwa matatu: nyumba, chakula, mavazi. Sasa pamoja na kwamba tumejitawala miaka mingi tangu 61 mpaka leo, wako watu hawana uhakika wa nguo ya kuvaa, kama ni hiyo hiyo moja mwezi. Wako watu hawana uhakika wa mlo. Wako watu nyumba anayoishi mvua ikinyesha usiku kucha anahamisha kitanda kwa kuvuja. Hao ndio wanaotafutwa na TASAF. Na sisi ndani ya TASAF tukasema tunawapataje hao walengwa? Tukasema wanakijiji wenyewe kwa mjini hapa, wanamtaa wenyewe waseme jamani, fulani anahitaji msaada. Tumewasajili. TASAF awamu ya kwanza tulikuwa tunajenga barabara, vituo vya afya, zahanati, maghala ya kuhifadhia mazao, shule, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, nyumba ya mganga. TASAF awamu ya kwanza na ya pili. TASAF awamu ya tatu tukasema hapana, hata ukajenga hayo yote bado watu hawana chakula. Kwa hiyo TASAF haina siasa ndani yake. TASAF haina chama. Mlipokuwa mnaandikishana umeulizwa wewe chama gani? Wamekutazama hali yako ulivyo. Jamani, watu wa Kigoma, ndio maana TASAF haikubagua. Ingetaka ibague TASAF ingesema chama tawala, ukitaka usaidiwe nenda na kadi. Mmeulizwa kadi za vyama vyenu hapa? Kwa hiyo mimi nawashukuruni na wapongezeni kwa nyumba mzuri. Unajua mganga naye ili akutibu vizuri, na yeye naye lazima afurahi. Hivyo mganga wenu hapa namna hii ataacha kufanya kazi vizuri? Nimemwona amefurahi, anawashukuruni, mmemjengea nyumba, morali yake, mdadi wake wa kufanya kazi umepanda. Kwa hiyo mimi nakutakieni kila la heri.
Kwa jina langu mimi naitwa Zubeda binti Idi Hamisi. Mimi nilipokea pesa hizi ya TASAF tangu mwaka 2015, nikawa nimepata mtaji, nikaanza kutengeneza sabuni. Nikatengeneza sanduku la sabuni, sanduku moja. Sanduku moja lile nikawa ninanunua mafuta ya mise ndoo tatu na kostiki ndoo mbili. Nikawa ninatengeneza sabuni zile, nikapata kwa mara ya kwanza nikapata boksi 12 kwa lile sanduku moja. Zile sabuni nikazipeleka Ikola zikauzikana, nikapata 250,000.
Jina langu naitwa Mwali Isa. Ninashukuru sana tangu iliposajiliwa TASAF sisi tulianza kupata pesa hizo, na pesa hizo tumezalisha miradi ya shuka. Kuna wengine wamejaliwa kufuga mbuzi. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watoto zetu tunawafanyia maandalizi mazuri ya shule.
Wanapata sare za shule, wanapata viatu, soksi, wanakwenda shuleni hali ya kuwa ni wasafi. Tunatoa shukurani kubwa sana.